Na mmiliki wa kikosi hiko kwa maana Engineer Hersi akiwa pale nchini Uganda kufanya mazungumzo na kwa maana na timu hiyo kwa ajili ya kukamilisha usajili wa Allan Okello, mshambuliaji huyo wa taifa la Uganda. Na inavyozungumzwa mpaka hivi sasa kila kitu kiko tayari, kilichobaki ni utambulisho.
Ya. Yani hapa ninachosema ningeomba uongozi wa TFF na bodi ya ligi waongeze adhabu kuhusu watu kugoma kuja uwanjani kwa sababu ya usajili wa Okello. Kwa sababu kuna watu timu hatoleta. Yani huku kulio na Pacome, kushoto na Okello, hapo na Max pia Nzengeli. Wewe timu utaileta uwanjani, unabidi ujivunje. Kwa hiyo usajili unaofanyika kwa engineer, kwanza sifa ziende kwa kiongozi wetu. Yani anajicho kwa sababu tunacholia si mashabiki, anatutendea haki. Na ndio maana unaona mchungaji hapa kaja leo analalamika kwa sababu ya nini? Uongozi. Kila kitu kinafanywa kuwa na uongozi bora. Hata ndani ya familia baba kama usipokuwa bora, hata watoto hawezi kuwa na adabu. Kwa hiyo namshukuru engineer kitu anachokifanya, yani anatufurahisha sisi mioyo yetu kwa sababu sisi Yanga hatulipi. Ni furaha tunachokuwa tunahitaji timu kufanya vizuri. Kwa hiyo engineer kitu anachokifanya ni kitu ambacho kiko bora. Kwa hiyo hata sisi nyuma yetu tunamuombea azidi zaidi hapo, kwa sababu juzi tulikuwa tunalia tuna winga, hatuna winga. Kuwa kwenye mfumo hajaingia, unalia na kweli akasikiza kilio chetu, ni mchezaji tuliyomhitaji sisi mashabiki kama wanachama tunaolipia kadi zetu, na ametusikiliza ukweli. Kwa hiyo mimi ninachomshukuru engineer hicho anachokifanya. Mungu azidi kumbariki. Uongozi wangu miaka 100 mwepo.
Msajili wa Geoff Master yeye anapamba tu uongozi. Yaani ni mtu ambaye ana furaha sana, haelewi hata nini akizungumze. Lakini tumetazama Young Africans ilivyocheza ndani ya msimu huu na kwa dili hili ambalo linatajwa kuwa limefikia eneo zuri kwa Young Africans. Nini atakwenda kuongeza Allan Okello iwapo atatambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha wananchi?
Yeah, ni jina ambalo limeimbwa sana hapa katikati. Tangu ile kama tangu 2022 23, hata kabla hajaenda Algeria, lakini alikufanikiwa baadaye alivyorudi sasa akiwa na Vipers, na msimu uliopita ndio ulikuwa msimu wake bora sana. Inawezekana kwenye maisha yake yote tangu ameanza kucheza soka ndio ulikuwa msimu bora sana akiwa na Vipers kwenye ligi ya Uganda, ambapo alicheza michezo 30 akifunga mabao 19 pamoja na assist 4, mchango wa mabao 23 kwenye michezo 30 akiwa na Vipers kwenye ligi ya Uganda. Kiwango ambacho pia kilifanya aendelee kuitwa kwenye timu ya taifa na akiwa mmoja ya chaguo la kwanza. Tulishuhudia kwenye CHAN miongoni mwa wachezaji wa Uganda ambao walikuwa wategemewa kwenye kikosi alikuwa ni Allan Okello. Kama itoshi, pia alikuwa na momenti zake za kimaamuzi, kuna zile penalty dhidi ya Afrika Kusini na mechi zinginezo ambazo kwa kiasi kikubwa zilisaidia Uganda kuvuka kutoka hatua makundi ya CHAN mpaka hatua ya robo finali. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia, nazungumzia CHAN, naona umeshtuka.
Ndio.
So AFCON CHAN.
Upozungumzia Chari ndo nikatoa kidogo.
CHAN.
Maana AFCON tuliwagalagaza.
Uganda wanajipya. Yeah, kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye alianza kuwika tangu akiwa na umri mdogo. Na mpaka muda huu tunazungumza ana umri wa miaka 25. Amezaliwa mwaka 2000 mwezi wa 7, maana yake mwaka huu mwezi wa 7 anafikisha miaka 26. Ameshawahi toka kwenda nchini Algeria, Paradou Athletic, hakufanya vizuri sana, akarejea nyumbani. Inawezekana labda kipindi kile aliwahi sana kutoka, ndio maana mambo yalikuwa mabaya. Saizi ana nafasi nyingine ya kuweza kujaribu Young Africans. Kwa hizo sifa au namba nilizozitaja na eneo ambalo anacheza kiungo mshambuliaji, nyuma mshambuliaji au upande wa kulia, anaweza kukufa vitu vingi sana ikiwemo utengenezaji wa nafasi na kufunga magoli mwenyewe. Ameonyesha akiwa na hiyo sifa, kitu ambacho alivyokuwa Algeria kukifanya. Ndio maana nikasema inawezekana labda ile kuwahi kutoka akiwa na umri mdogo inawezekana iliweza kumrudisha nyuma, kwa sababu 2020 alikuwa na miaka 20. Kutoka Uganda unaenda Algeria, ligi kuu Algeria, timu alioenda si timu ambayo ina malengo makubwa sana kwa maana Paradou Athletic, lakini tu kucheza ligi ya Algeria ni ligi kubwa. Kuna vitu vingi sana vya nje ya uwanja ambavyo vinaweza kufanya ufail, hata vya ndani ya uwanja. Kuadapt mazingira Uganda na Algeria ni vitu viwili tofauti. Maybe ni moja sababu ambazo zilimfanya yeye ashindwe kuwika kule. Kuja Tanzania ikitokea anatambulishwa, mazingira Tanzania na Uganda hatofautiani sana. Yanafanana fanana, ndio maana easy tu wachezaji wengi wanaotoka Uganda wakija hapa huwa wanaweza kuperform kuanzia lugha, kuna namna ambavyo Waganda Kiswahili wanaweza kuzungumza, mazingira mengine, namna ambavyo tunaishi, tamaduni, hauna tofauti mkubwa sana. Kitu ambacho mimi nakiona ni special kwake, ambacho atabidi akionyesha utofauti ni timu ambayo anakuja kuchezea. Maisha yake yote ya soka hajawahi kucheza timu kubwa kama Yanga. Licha kwamba alienda Algeria ligi kubwa, lakini Paradou Athletic sio Yanga. Paradou kwenye ligi ya Algeria ni timu ambayo wao Kubaki kwenye ligi ndio malengo yao makubwa sana. Hawashindani ubingwa, hawashindani chochote. Kwa hiyo Young Africans ndio timu yake kubwa ya maisha yake. Unapokuja kucheza timu kubwa kama Yanga na usajili wa katikati ya msimu, usajili wa katikati ya msimu kwa yeye nyota wa kimataifa, maana yake unakuja kuziba mianya ambayo ionekane kwenye timu wakati msimu unaanza na hapo katikati. Moja eneo ambalo limeonekana kuwa korofi kwa Yanga ni kiungo mshambuliaji. Nyuma mshambuliaji baada ya Azizi kuondoka, Doumbia imeonekana imeshindwa kulipa, lakini pia na winga, sasa winga wa kulia. Eneo ambalo ametumika kuwa Edmund John pamoja na Offen Chikola. Hao wote watatu imeonekana hakuna hata mmoja ambaye ameweza kucement na nafasi.
Na wote wamesajiliwa dirisha kubwa.
Hao wote dirisha kubwa. Maana Okello anavokuja, matarajio mashabiki wa Yanga anakuja kufanya zaidi ya ambacho wameshindwa kufanya hawa wakina Doumbia, Ekua na wengineo wakina Edmund John. Na hata ukisikia comments za mashabiki wa Yanga kama wanazungumza Jofu hapa, wana matarajio makubwa. Atawezaje kupambana na pressure ya matarajio ambayo wamewekea? Club kubwa kama Yanga, Yanga haikupi nafasi ya wewe kukosea. Unajua KCCA au Vipers si Yanga. Yaani inawezekana ukakosea leo, kesho ukapewa nafasi kwamba hebu cheza, kuwa. Ndio maana kuna siku hapo uliuliza kwa nini wachezaji wengi wa Singida wana hafeli. Kwa sababu Singida hakuna hiyo pressure, unapewa nafasi ya kukua. Lakini Simba Yanga, inawezekana siku tu ya mwananchi au Simba Day umezingua, pale pale unaanza kupigwa pressure. Kitu ambacho kuna watu wanashinda ku maintain na huwa wanapotea. Ndio ambacho anapitia Ecua hivi sasa. Ecua hivi sasa ni mtu ambaye ukimwangalia tu saikolojia yake haipo sawa. Ndio maana akifunga goli muangalie ishara zake. Mara ana mashabiki, mara sio jifute ametoa gundu. Hili inaonyesha kwamba huyu mtu yale maneno ambayo anasemwa yamemuingia na ameweza kumharibu.
Okay.
Sasa Allan Okello anavyokuja timu kubwa kama Yanga mara yake ya kwanza, atawezaje kupambana na hiyo pressure nje ya uwanja ya kucheza timu kubwa kama Yanga ambayo ina demand kubwa, ambayo haimpi nafasi ya kukosea? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona, ambalo mimi nasubiri nije muone akiweza kulithibitisha, kwa sababu bado haitoshi kucheza Vipers iwe sana kucheza na Yanga. Unaweza kuperform Vipers lakini ukaja Yanga ukashindwa kutokana pia na malengo na mahitaji ya hizo timu.
Ilisema pia Vipers walikuwa wanataka kiasi kikubwa sana cha fedha kumwachia Allan Okello. Vipi, kimefikiwa ama mazungumzo?
Rais wa Vipers Lawrence Mulindwa, unaweza kusema ana kiburi au labda ni si niseme maskini jeuri, kwa sababu Vipers sio timu kubwa. Ni kwenye soka la Afrika Vipers ni timu fulani hivi ya daraja la chini, hata daraja la kati ya wapo ambapo Yanga na Simba wapo hivi sasa. Na yeye hataki kuamini kwamba ile timu yake ni ndogo, inabidi wewe wakija wakubwa utoe, hataki.
Ndogo.
Hasa hasa zikija timu za hapa karibu karibu Tanzania hapa huwa anakaza. Nakumbuka hata dili la Mazoki ibaki muda mdogo tu, lakini walisumbua sana Simba, mwisho wa siku Mazoki akaenda nje. Allan Okello pia amebakiza miezi 6 tu, yani msimu ukiisha mkataba unaisha, lakini bado alikuwa ameendelea kukaza akiamini kwamba hataki kumuuza. Baada ya Rais kusafiri mpaka kule na kufanya majadiliano mengi, jana ukipita kwenye page yangu aliandika issue ilikuwa usajili tu na vitu vingine pia vya kimahusiano baina ya club na club. Baada ya majadiliano ya muda mrefu aliweza kukubali kiasi cha fedha ambacho kinakadiriwa zaidi ya milioni 200 za Kitanzania za kuweza kununua mkataba wake na hatimaye Allan Okello aje kuitumikia Yanga. Kwa ambacho kiwa kinatokea si kwamba labda Yanga kufika kiasi cha fedha ambacho hivi sasa wamekifikia, lakini ilikuwa tu ni issue ya kiburi na wao Vipers kujifanya ni timu kubwa, kitu ambacho kiuhalisia Vipers sio timu kubwa, kwa sababu hata Allan Okello mwenyewe ana ndoto za kucheza ligi ya Tanzania.
Okay, sawa. Wananchi mnazungumza nini kuhusiana na Allan Okello? Tunarejea hapa, tunakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutarudi. Pia Baraka Mwangose taarifa zake.